Sasa tuingie katika darasa letu sasa, baada ya maelezo hayo yote niliyoyatoa, yote hayo nimeyatoa ili kukuandaa kisaikolojia, uelewe kabisa kwamba huu mpango wa Utatu Mtakatifu ulioingizwa na Roman Catholics duniani haukuwa ni mpango wa kimungu, ulikuwa ni mpango wa kipagani, na lengo ni kutengeneza New World Order, dunia ile ya Misri ya Farao, dunia ya Nimrod, dunia ya mpinga Kristo ndio inayotengenezwa hivi sasa. Sasa ni wakati mgumu sana, hiki ndio kipindi kile cha dhiki kwa watu wa Mungu. Maandiko yametabiri kwamba watu wa Mungu watapita katika kipindi cha dhiki, ndio hiki. Kuyakubali na kuyaelewa haya. Ukiyaelewa haya umeingia katika dhiki. Utapata shida sana kuyahubiri. Kama utaamua kuyahubiri, kila mmoja atakuchukia, kila mmoja atakutenga. Kwa sababu kweli ina gharama. Kweli ina gharama kubwa sana. Sasa kama nilivyofundisha katika sehemu ya pili na ya kwanza kwamba tatizo kubwa lililosababisha Ukristo kufanana na upagani wa Kibudha, kwa sababu Yesu ni sawasawa na Buddha, Yesu ni sawasawa na Krishna. Yaani theory ya ile ya kwamba neno likavaa mwili ndio theory ile ile iliyopo katika Buddhism, Buddha, na ya Krishna ya Hinduism. Kwa sababu Wahindu wao Mungu ni supreme soul, Mungu ni roho. Na kwa mujibu wa imani ya Kihindu ni kwamba ana Mungu ambaye ni roho anaonekana kwa wanadamu kupitia vitu mbalimbali, mfano nature, miti, masanamu, ndege, wanyama mbalimbali. Ndio maana kule kuna miungu milioni 330 India. Kuna miungu zaidi ya milioni 300. Kwa sababu everything is spirit. Kwa hivyo wao wanasema kwamba the spirit within this idol, within this tree, ile roho iliyoko ndani yake ndio wanayoiabudu, kwa sababu Mungu ni supreme soul, Mungu ni roho kubwa. Ndio point hiyo hiyo ya kwenye Ubudha. Na kwenye Hinduism kuna Trinity, na kwenye Buddhism kuna Trinity. Kwa hiyo kitu chochote kinachohusiana na Trinity ni zao la kipagani, hata ukisoma katika imani zingine hizi za kuabudia. Lakini katika Hinduism pia Mungu huyu Supreme Soul anapitia hizi nini? Nafsi. Ndio kuna Brahma, kuna Shiva. Brahma ndio creator. Kwa hivyo Ukristo 100% ni sawasawa na Uhindu, ni sawasawa na nini? Na Ubudha. Ukristo wa Trinity ni watu wa meditation. Na Ubudha wote na Uhindu imani yao kubwa ni kuincarnate, ni incarnation, ni neno la Mungu linavaa mwili. Kwa hivyo hii incarnation hii ukienda India ndio utajua ubaya wake, na ndio utajua kwamba ndio theory ya Utatu Mtakatifu uliozaliwa wa Mungu alivaa, neno la Mungu lilivaa mwili. Hii ni incarnation. Kwa hiyo sababu ya haya yote haya, sababu inasababishwa na roho kutojulikana nature yake, yani nature ya roho nini. Kwa hiyo kwa mujibu wa Agano la Kale, Mungu ni muumbaji, ndiye aliyeumba kila kitu, hafanani na chochote mbinguni, duniani wala majini. Vitu vyote katika ulimwengu wa roho, vitu vyote katika ulimwengu wa mwili vimeumbwa na Mungu, na hakuna kiumbe yoyote aliwahi kumuona Mungu. Shape yake, yukoje, anafananaje, hana shape, hauwezi kumfananisha na any form of anything mbinguni, duniani na majini. Hiyo ndio Agano la Kale. Lakini Agano Jipya, ile Gospel of John, Injili ya Yohana, ndio iliyo expose Nature of God. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa, leo tutalisoma sana hili neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno ni Mungu. Lakini iko clear kwenye Yohana sura 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho. So spirit is incorporeal, haina shape. Yaani roho haina shape. Kwa hivyo sasa kama neno la Mungu ni roho, Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Kristo ni neno. Tuliona John 10 na John 1 ile Yohana 1:14. Yohana Mbatizaji alilifunua lile neno lililovaa mwili ambalo ni Yesu. Kwa hiyo Kristo ni neno. Na neno kama tulivyoona ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu automatic. Lakini ukisoma Yohana 4:24, Mungu ni roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshapata Trinity hapa. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja katika nafsi kuu tatu. Kutokana na haya maneno hapa, you cannot deny the truth kwamba Jesus is God and the Holy Spirit is God according to the nature of God. Yaani asili ya Mungu, kama Mungu ni roho, neno la Mungu ni Mungu. Unakataaje sasa kwamba Yesu Kristo ambaye ni Kristo sio Mungu? Hii ndiyo source. Yaani mengine yanakuja yale kwamba Mungu pamoja na sisi, zile idea kwamba pale Mungu aliposema na tumfanye, kwa sababu watu wanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, pale aliposema tumfanye alikuwa yeye na nani na nani, yote nitakuja kuyajibu hapa. Yesu aliposema kwamba mimi nipo toka kuwekwa kwa misingi ya dunia, alimaanisha nini? Kwa sababu hata Yeremia 1:5 ile inasema mimi nalikujua bado hujaingia katika tumbo la mama yako. Na Yeremia naye alikuwa ni Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Je, na Yeremia naye ni Mungu? Sasa hii kitu ndiyo iliyowapeleka ile kutofahamu roho ni nini, kutofahamu neno ni nini, kutofahamu Kristo ni nini, ndio watu wameshindwa kumfasiri Isaya aliposema kwamba bikira ataitwa Emmanuel. Maana yake yule mtoto atakayezaliwa na bikira ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi, Mungu mkuu. Isaya ile 9:6 kwamba Mungu mwenye nguvu. Hatuelewi maana ya lile neno Mungu maana yake nini inayozungumzwa hapa. Sasa hili darasa la leo, pindi tutakapoelewa what is the nature of the spirit, who created the spirit, nani aliumba roho ni nini na ilitoka wapi? Yaani tutaua Buddhism, tutaua Hinduism, tutaua upagani wote duniani, kwa sababu asili ya upagani duniani ni hili neno roho. Halijulikani roho ni nini, kwa sababu ni shapeless, ni incorporeal. Nobody has touched the spirit. Hakuna mtu yoyote duniani alishawahi kuona roho. Roho ni light, ni nuru, sio nuru, sio mwanga kama huu. Mimi nimeenda India bwana, kule raha, naingia kwenye watu wa Brahma Kumaris, wanazungumza habari za Supreme Soul. Who is God? God is the Supreme Soul, the big soul, the big soul. Alafu na sisi ni soul vidogo vidogo, vitoto vitoto. Sasa nature of soul ndio tatizo la dunia hii, na ndio tatizo la Christianity, na ndio tatizo la Trinity, lakini sio tatizo la Wayahudi, Judaism. Wale waliomkataa Yesu Kristo wasema huyu bwana hawezi kuwa Mungu, wamekataa. Kwanza hapa duniani hata hakuonesha nguvu zozote za Daudi. Kwa hivyo haya yote najaribu kueleza hivi ili uelewe kwamba naelewa ninachokisema.
Sio kwamba watu wanasema sema bwana sio elimu ya hali ya juu sana, kwa sababu nakueleza wewe uliposimamia ni wapi. Uliposimamia kwamba Yesu ni Mungu ni hapa. Sababu unayoitoa Yesu ni neno la Mungu na neno ni Mungu. Sababu nyingine unayotoa ni kwamba Mungu ni roho na Roho Mtakatifu ni Mungu. Sababu nyingine utakayoitoa ni hiyo kwamba ile Mungu alijitambulisha kwa jina la mimi niko. Na Yesu aliwaambia Wayahudi pale kwamba kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Hizo ndizo sababu ulizosimamia wewe za kusema Yesu ni Mungu. Wengine sababu wanazozitoa ni kwa sababu ni mwanadamu pekee aliyekufa na akafufuka katika dunia hii. Hakuna mwanadamu mwingine aliyekufa na akafufuka. Kwa sababu ya hiyo kufa na kufufuka, basi huyu ni Mungu, kwa sababu alikufa na kufufuka bila kufufuliwa na kiumbe yoyote hapa duniani. Hii yote ni kwa sababu ya watu kutokujua Kristo ni nini, neno ni nini, roho ni nini. Yaani ndipo natakiwa wewe unielewe kabla sijaingia hapa kwamba mahala uliposimamia na pajua, na Mungu amenifunulia hichi kitu. Uliposimamia wewe katika uungu ni kwenye Isaya 9:6, atakuwa Mungu mkuu. Ni pale ambapo Thomas alimuita Bwana wangu na Mungu wangu. Ni pale ambapo Paul katika Titus 2:13 anasema Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ni pale katika jina la Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Ni pale ambapo Yesu alisamehe dhambi. Ni pale ambapo Mungu duniani anakuja kuhukumu. Hizi ndizo pointi ulizosimamia wewe za kusema Yesu ni Mungu, huna zingine. Nyingine ni kwamba ni mwanadamu pekee aliyekufa akafufuka. Nyingine ni ile ambayo inasema kwamba Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, pale aliposema tufanye, alikuwa yeye na nani? Hizi ndizo pointi ulizosimamia wewe unayesema kwamba Mungu Yesu ni Mungu. Na unasimamia hizi pointi kwa sababu hujui roho ni nini, hujui neno ni nini, na hujui maana ya Kristo. Ile Yohana 1, hapo mwanzo. Mwanzo ni wapi? Kabla haijakuwepo neno, mwanzo ni wapo? Ni wapi? Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Mwanzo ni wapi? Kabla halijawepo neno, mwanzo ni nini? Hapo mwanzo Genesis 1:1, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo ni wapi? Sasa mpaka ujue mwanzo ndipo utajua neno, ndipo utajua roho. Sababu roho wa Mungu alisimama juu ya vilindi vya maji. Mwanzo ni nani? Alitoka wapi? Huyu mwanzo unaweza ukamfananisha na nini? Na kitu gani? Mwanzo ni roho. Mwanzo ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno lilikuwako kwa Mungu. Neno na Mungu cha kwanza kipi? Sasa tulia hapa. Hapa ndipo utulie, uache ubishi, uache dharau, uache kiburi, uache kujifaharisha, utulie. Wale wanyenyekevu ndio watakaoipata baraka ya Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali nasema hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Atakayenyenyekea katika fundisho hili naloenda nalo atauona utukufu wa Mungu na ataiona hii dunia katika sura mpya kabisa, atafunguka macho. Huu ndio uongo wa dunia huu unaofikisha dunia kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Watu dunia nzima wanaenda kufa kwa sababu ya uongo huu. Sasa katika kuifundisha roho ni nini na Mungu ni nani, naomba tuanze na mstari huu, Injili ya Yohana Sura ile ya 17 mstari wa 3. Yaani hapa ndipo tunapoanza kuufunua ule uovu wa shetani walioingiza mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Tunaanzia kwenye Yohana 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu. Kwa hivyo kilichokuwa kinahitajika hapa ni watu tuwe wazima milele. Lakini kuna masharti ya kuupata uzima wa milele. Kwanza, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Yaani wakujue kwanza wewe Mungu wa pekee wa kweli. Mungu wa pekee, the only and the true God. Tatizo ndilo hapa dunia hii hatumjui Mungu wa pekee na wa kweli. Neno la Mungu linaendelea linasema, kuna koma pale, unapumzika. Baada ya koma kuna na kiunganishi na Yesu Kristo uliye mtuma. Ni vitu viwili tofauti kabisa na Yesu Kristo uliye mtuma. Kwa hiyo there is the only and the true God and there is a Jesus Christ ambaye ametumwa. Ukiwajua hawa wawili kuwatofautisha, unapata uzima wa milele. Mungu wa kweli wa pekee, the only. Sasa wewe umeshamchukua huyu Yesu Kristo na Mungu umeshawaweka pamoja. Are you serious? Eti kwa sababu Mungu ni roho, eti kwa sababu Mungu ni neno. Leo utaelewa, leo mpendwa, utazaliwa upya, utazaliwa mara ya pili upya leo kupitia mafundisho haya. Na kusii sana unyenyekee, uendelee kuvumilia kusikia. Hata kama hujawahi kusikia ninachokifundisha, ila nakusii usikilize. Kwa hivyo hii Yohana 17 mstari wa 3, mpendwa, wakujue wewe. Kwa nini Mungu anatuambia to know, to understand? Hapa kuna mtihani wa kujua. The only problem, people don't understand. Watu hawajui, hawamjui Mungu wa pekee. Mungu wa pekee, the only. Yani pekee manake huwezi kufananisha na chochote. The only and the true God, without any shape, without any form. Second, that is first. Namba mbili, wamjue na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Wewe Mungu ni wa pekee, you have full authority and power. What did you do? Ulimtuma Yesu, na yeye Yesu wamjue. Kwa hiyo wakujue wewe Mungu. Sasa tatizo lililoingia miaka 300 Yesu alivyoondoka, ufahamu wa Mungu wa pekee na ufahamu wa Yesu aliyetumwa ukabadilika, vikaunganishwa. Mungu wa pekee na Yesu ikawa ni kitu kimoja. Yaani Yesu ni Mungu na Mungu wa pekee naye Mungu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tatizo kwa sababu Mungu ni roho na neno la Mungu ambalo ni Kristo nalo ni Mungu. You see? This is the first verse ambayo nakuomba uitafakari kwamba neno la Mungu linatuambia kama unataka uzima wa milele, the first thing is to know the only and the true God. Tumekurupuka sana wapendwa hapa, hatukujakaa chini tukatafakari upya juu ya huyu the only and the true God. Then Jesus whom you have sent, tumemlinganisha na huyu Mungu wa pekee. Twende kwenye mstari huu Yohana 3:16, tutaona kitu fulani pale nataka nikuonesha. Neno la Mungu linasema, Injili hii ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Akamtoa mwanawe pekee. Yaani huyu Mungu alikuwa na mtoto pekee, The only begotten Son. Tunakwambia Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Listen and think. Receive this gospel. Utapata neema mpendwa. Kwa maana jinsi hii Mungu wa mbingu kabla hajakuwepo chochote alikuwa ana mwanae pekee anaye, the only begotten Son. Alikuwa naye, lakini alipopenda akaamua kumtoa. Sasa alipofika hapa duniani tumesema kwamba yeye ni Mungu amevaa mwili. Wengine wanasema mamlaka yake Yesu yalipungua alipokuwa hapa duniani. Ndiyo maana kuweza kujua hata siku ile ya mwisho itakuwa lini, ni Baba pekee anapojua. Lakini anapokuwa kule kwa Mungu, basi anakuwa naye ni Mungu. Mungu anasema katika andiko hili kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana kabla Yesu hajaja hapa duniani, he was the only and the only begotten Son. He was not God. Ina maana kabla hajaja hapa duniani, he was the Son of God, not God. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Ina maana huyu mwanae pekee alikuwa naye kabla hajapenda ulimwengu. So Jesus, before coming to this world, he was the only begotten Son, but not God. Tutaenda taratibu, naenda taratibu. Scriptures zisome tena upya uzielewe juu ya habari ya divinity of God, divinity of Jesus, sorry. Kwa hiyo mwanawe wa pekee, kila amwaminie. Kwa hiyo the only mission ya Mwenyezi Mungu ni huyu mwana wa Mungu aaminiwe. Watu wamepotea dunia hii kwa sababu badala ya kumwamini Yesu as the Son of God, wamemwamini Yesu as God. Ndio maana mapepo yanawasumbua. Kila amwaminie kama mwana, si amwaminie kama Mungu. Kila amwaminie asipotee. Mmepotea wapendwa, lakini mtarudi kwenye njia sahihi kwa sababu ya upendo wa Mungu kuileta hii roho ya Eliya. Itakurudisha kwa yule mnyenyekevu, utarudi. Lakini kwa wale ambao wananyanyua mabega hivi kama Mafarisayo na waandishi na Masadukayo, hii neema itawapita kando. Kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tatizo hapa, uzima wa milele, ni kwa sababu hatujamjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwa nini Yesu alitumwa? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Huko alikuwa na mwanawe pekee, the only begotten Son, alafu akamtoa ili tukimwamini huyu mwana tuwe na uzima wa milele. Kumbe Yesu anakuja hapa duniani as the Son. Yesu hajaja hapa duniani, he is the Son of God. He is not God. Si kama umepokea hapo. Hii yani ndio nafungua mlango, hata sijaongea. Yani hapa bado. Mpendwa, twende taratibu, lakini najaribu kuzifunua hizi scripture unazoziimba kila siku, uanze kuziwaza upya. Twende tumsikilize na Paul. Haya ni maneno ya Jesus mwenyewe. Hebu twende tumwangalie Paul anasemaje juu ya habari ya Mungu. Tunafungua ule waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Paul anasema katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto, Apostle of the Gentiles, hakuna kidume katika dunia hii kimefundisha gospel kama Paul. Yaani wewe na mimi hatujamfikia. St. Paul ni mashine kubwa sana, iliwahi kuja hapa duniani ikafundisha Injili. Hakuna kama St. Paul. Wengine wote wanasimama. Hebu msikie huyu Apostle of the Gentiles. Anasema, waraka wa kwanza sura 8 kuanzia mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Unajua hili neno tu, koma. Chukua Biblia yako usome pale. Chukua Biblia yako mpendwa, soma pale. Kwetu sisi wana wa Israel, wana wa Ibrahim, wafuasi wa Yesu Kristo, kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, koma, ambaye vitu vyote, vitu vyote vimetoka kwake. Vitu vyote, vitu vyote vimetoka kwake. Huyu Mungu ambaye ni mmoja tu, all things unavyoviona na usivyoviona vimetoka kwake. Therefore spirit ni kitu kilitoka kwake. Mwili wa mwanadamu ni kitu kilitoka kwake, kwa sababu mwanadamu ni mwili na roho. Hivi vitu viwili vyote, ulimwengu wa roho ulitoka kwake, ulimwengu wa mwili ulitoka kwake. Paulo anasema vitu vyote vyote, Mungu ni mmoja tu, koma, na vitu vyote, yani Yesu ni kitu na wewe ni kitu, Enoko ni kitu, Eliya ni kitu, Roho ni kitu, neno ni kitu, vyote vilitoka kwake. Lakini uko kwake alikuwa the only begotten son was Christ. Yani tulivyotokea huku, hivi vitu vyote, lakini ndani ya vitu vyote hivi kulikuwepo na mwana wa pekee. Yani hakuna mwana kama Christ. Ila tumelewa tukampandisha cheo cha kulingana na huyu Mungu ambaye ni mmoja tu. Alafu saizi mnatuambia wako watatu. Eti ni yule yule mmoja, lakini mamlaka yamekuwa ni kuna Roho Mtakatifu na kuna Yesu. Jamani, hivi wewe unaweza ukawa mmoja katika nafsi tatu? Wewe hapo ulipo unawezaje ukawa mmoja katika nafsi? Hivi huwa kuna nafsi tatu zimekaa katika sehemu moja? Hebu try to think, eh? Hebu try to think professionally kabisa kama mtu aliyeenda shule. What do you mean by nafsi tatu katika sehemu moja? Mfano wake ni nini katika dunia hii? Kitu ambacho kiko kimoja lakini ni kimoja, vitatu vimeungana. Alafu hivi vitu vyote vina mamlaka sawa. What is that? Kama sio paganism, kama sio Nimrod, Semiramis na Tammuz, kama sio Cyrus, Isis na Horus. Hebu sikiliza vizuri mpendwa, unisikilize kwa makini sana mpendwa. Mungu anakupenda sana kuileta hii spirit of Elijah. Kwa hiyo vitu vyote vimetoka kwa vyote. Neno la Mungu linasema vitu vyote vimetoka kwake. Neno la Mungu linaendelea nasema, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Yuko na Bwana mmoja. Kwa hiyo Yesu ni Bwana. Jesus is our Lord. Lord of Lords. Bwana wa mabwana is Jesus Christ. Hamna shida. Ni Bwana. Na Bwana ni mmoja. Yaani Bwana wetu ni mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja tu. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Ambapo vitu vyote kwake vitu vyote vimekuwapo. Kwa hiyo tutakuja kulisoma nini maana ya kwake vitu vyote vimekuwapo. Yaani hivi vitu vyote duniani vipo kwa sababu huyu the only begotten son aje avitawale. Yaani ina maana Mungu alipokuwepo huko na kabla hajaumba ulimwengu wa mwili, sasa alikuwa with his only begotten son na viumbe wengine of course walikuwepo. Lakini alipoumba ulimwengu wa mwili, his intention ni kwamba vitu vyote katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho vitakwenda kumsave, atavitawala his only begotten son Jesus Christ.
I feel so. Yaani leo na uwepo, namsikia Roho Mtakatifu anavyofanya hii kazi. Na ile spirit of Elia naisikia kweli kweli ambavyo iko inafanya kazi. Niko kwenye uwepo mkubwa kweli kweli hapa mpendwa. Kwa hiyo hili neno linalotoka ni roho. If you are spirit, you will get something. Yaani niko kwenye uwepo hali ya juu sana mpendwa. Kwa hivyo tumeona katika maandiko haya matatu, these are very important scriptures ambazo zitakuguide wewe kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu. Kujua Mungu wa pekee, Yesu Kristo katumwa mwanawe, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo hakuwa mwanawe hapa duniani tu, hata kabla hajaja hapo duniani. Ule utukufu wa Baba aliyokuwa amempa sio ya yeye kuwa uungu, ni ule utukufu wa yeye kuwa mwana wa pekee. Alisema maneno, Baba na unipe tena ule utukufu ule. Ule utukufu wake ndio huu, the only begotten son. Paulo anasema Mungu ni mmoja tu, vitu vyote vimetoka kwake. Yesu katoka kwake, neno limetoka kwake, roho zote zimetoka kwake. Ulimwengu wa roho ni vitu vyote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, vyote vimetoka kwake. Sasa hii ni hatua ya kwanza ya kufahamu kwamba Jesus Christ is the only begotten son. He is not God. Na yoyote atakayeamini hivi hatopotea na ataupata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mstari wa 7 Paulo anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Ndipo tulipopotelea. Kwa mara nyingine Paul maneno yake yametimia kwamba ujuzi huu wa kwamba Yesu ni the only begotten son, not God, na Mungu ni mmoja tu ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Ujuzi huu haupo kwa watu wote. Mmechapachapa tu watu wakachomeka chomeka, Mungu ni roho, neno la Mungu ni roho, mimi niko, Mungu pamoja na sisi. Watu wakachanganya wakaconclude Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu without reading the scriptures. Lakini pia without ile hawajasoma somo la uumbaji. Kwa sababu Mungu, hatua ya kwanza, mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo when you touch this Bible, the first thing is to study about the creation. Sasa leo ndio nataka tufundishe uumbaji. Sasa ndipo tutakuja kujua roho ni nini. Ukisoma uumbaji ndipo utakuja kujua what is the spirit and what is the nature of the spirit. Sasa tuingie kwenye uumbaji. Sasa tunaingia katika somo la uumbaji. Kwa nini inabidi tusome uumbaji? Kwa sababu ukiishika hii Biblia takatifu kabisa, neno hili la Mungu ukilishika, mstari wa kwanza utakaofunua, mstari wa kwanza kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo jukumu lako la kwanza ni kusoma uumbaji, yaani Mungu aliumbaje? Uumbaji wa Mungu uko vipi? Kuna vitu gani ambavyo Mungu aliumba? Ina maana ukishaelewa, ndio maana wale Wayahudi wote, watu wa agano lote wote wanajua Mungu ni muumbaji. Huwezi kumwambia Myahudi anayemkataa Yesu kwamba Yesu ni Mungu akakuelewa, au Mungu ni roho akakuelewa. Myahudi na Muislamu, watu wa mwilini hawa, wanachoelewa Mungu ni yule aliyeumba kila kitu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini na nchi, aliumba ulimwengu wa mwili. Sasa tatizo la Waislamu wa sasa hizi na tatizo la Wayahudi waliomkataa Kristo ni hii Yohana 1:1 ambayo inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Yaani hili neno lilikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwapo Mungu. Mstari wa pili unasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu, huyu Mungu ambaye katika mwanzo, katika Agano la Kale anajulikana kama muumbaji, aliumba nini? Aliumba ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo kuna maumbile ya maumbile ya Mungu aliyoumba ulimwengu wa mwili. Ndio maana Wayahudi na Waislamu watu wa sheria ni watu wa mwili, watu wa mwilini sana yani. Wanajua vile vitu vinavyoonekana tu, usini, usizibe, usini, usiibe, yaani vitu vya mwilini mwilini ndivyo vinavyowashughulisha sana Waislamu na Wayahudi, kwa sababu Mungu aliumba jambo wanalolijua sana. Mungu aliumba ulimwengu wa mwili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hizi ni ulimwengu wa mwili. Mbingu tunaziona, nchi tunaiona, mwanadamu tunamuona, samaki tunamuona, vitu vyote tunaviona. Lakini sisi watu wa gospel sisi watu wa Agano Jipya, sisi watu wa habari njema za Mwokozi wetu, tunakuja na tunakutana hapo mwanzo kulikuwako neno. Sasa mwanzo wa mbingu na mwanzo wa neno, uumbaji wa, kwa hiyo twende kwanza B, kulikuwepo na neno. Huu ni ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Mpendwa, nisikilize kwa makini. Yaani huna namna huna namna, inabidi utulie, ufungue akili yako, mwache Roho wa Mungu akutembelee hapo ulipokaa, ulisikilize hili neno kwa makini. Acha ushabiki, acha hasira, fungua akili yako, Mungu akutembelee hapo ulipo, ulielewe hili neno. Ndio ukombozi wako huu, ukilielewa hili neno nalofundisha hapo. Kwa hivyo ukisoma, huu ndio mwanzo wa Agano Jipya. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na huu ndio mwanzo wa Agano la Kale. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu aliumba ulimwengu wa mwili na Mungu aliumba ulimwengu wa roho. Neno la Mungu ni roho. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho tunaona hapa tena, ukiendelea vizuri, ukiendelea katika huu mstari wa pili katika kitabu cha Genesis hapa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo roho ya Mungu kwa mara ya kwanza kabisa, mstari wa kwanza unakutana na neno roho. Roho. Hapa unakutana na neno roho ya Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nini nasema? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapa ndipo palipo na gospel kwenye maneno haya. Yaani hii mistari wa kwanza hapa mpaka wa pili, na hapa kwenye neno hapa mpaka tatu hapa. Hapa ndipo palipo na siri zote za Trinity zilipotengenezwa hapa. Hapa ndipo tunapotafuta kumjua Mungu. Kwanza neno la Mungu linasema tulilolisoma, wakujue wewe Mungu wa pekee. Mungu unamjuaje? Kwanza kupitia alivyoviumba, kwa sababu yeye ni creator na wewe ni creation. Ni ngumu sana kumjua creator wako alitoka wapi. Labda yeye akwambie wewe ulitoka wapi.
Creator hana alikotoka. Yaani magari hayawezi kujua mwanadamu alitoka wapi hata yafanyeje. Kwa sababu gari ni combination ya material mengi. Na huyu mwanadamu unayemuona hapa ameunganika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndani ana roho na ana mwili. Ana maumbile mawili kwa wakati mmoja. Na kila kimoja kilikuja kwa staili yake. Na ndio maana huyu mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa, mimba inapotunga kwa mwanadamu, kwanza ulimwengu wa mwili ndio unaingia. Ikifika siku 120 na siku 120, miezi 4, anapuliziwa ile pumzi ya Mungu, unaingia ulimwengu wa roho. Kitoto kinaanza kucheza cheza. Kitoto kinaanza kucheza cheza. Baadaye kinainama, kinasujudu hivi chini mpaka kinatoka miezi 9. Kiko kimeangalia chini hivi. Baadaye kinatoka. Kinasujudu. Kwa hiyo mwanadamu anajifundisha kusujudu, kuweka paji la uso chini akiwa kwanza katika tumbo la mama yake kusujudu. Mtoto anaanza kusujudu akiwa tumboni la mama yake, kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. A na B zote viliungana na unampata mwanadamu. Na ndio maana hata Yesu ni mwili na Yesu ni roho. Mwili anaitwa Yesu, roho anaitwa Kristo. The only begotten Son. Hallelujah. Nitawakaribisha katika huduma siku moja, huduma yangu, mje tusifu na tuimbe sote kwa pamoja. Tutafurahi sana. Hili neno utakuwa unalipata live live. Karibuni sana Kibaha Misugusugu kwa Nabii Eliya. Tutakuwa na siku moja tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu nyumbani kwa Nabii Eliya. Karibuni sana. Sasa kabla sijafundisha juu ya ulimwengu wa roho, kwanza kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinazungumzia ulimwengu wa mwili, hebu tuangalie namna Mungu alivyoumba ulimwengu wa mwili. Aina zote za uumbaji, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, Mungu alizifanya kwa kusema. Kwa kufanyaje? Mungu akasema. Lakini ulimwengu wa mwili aliposema alitumia material. Narudia, Mungu anaumba kwa kusema, kwa kutamka, kwa kutoa neno, akatemka linakuwa. Lakini katika ulimwengu wa mwili akitamka kuna material. Kuna material, sio kwa Kiswahili nasemaje? Kuna malighafi ambazo zinatumika lile alilolisema litamke liweze kutokea. Ziko material ambazo anaunganisha ili lile alilolisema litokee liweze kutokea. Lakini kwenye ulimwengu wa roho akitamka hakuna material yanayotumika. Anaumba bila pasipo kuwepo na material. Ndio hii tunachosema, kinasema creation ex nihilo. Creation ex nihilo. Hii ulimwengu wa mwili, Mungu anapoumba zote, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, Mungu anaumba kwa kusema. Mungu akasema na iwe fulani, na iwe hivi, kama tutakuja kusoma. Lakini ulimwengu wa mwili anaposema iwe kitu fulani, kuna malighafi, sijui ni malighafi, I don't know Kiswahili vizuri, ila kuna material, kuna vifaa vinavyotumika ili aweze kutengeneza. Pamoja anasema, lakini akisema vile vifaa ndipo vinavyofanyika. Ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho akisema na iwepo kitu fulani, hakuna kifaa kinachotumika. Hii ni aina ya uumbaji inaitwa creation ex nihilo. Nitakuja kuifundisha vizuri, ila nataka wewe hapo uelewe katika masuala ya uumbaji, shida yetu ni hili neno roho ni nini lililopelekea watu kusema Yesu ni Mungu, ni hili neno. Na hili neno ni kwa sababu watu hawajasoma somo la uumbaji.
Hapo mwanzo Mungu aliumba. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo pia alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo unaona vitu vyote vilifanyika kwa Mungu, kama tulivyosoma ule waraka wa kwanza wa Yohana wa Korinto, Paulo anasema ile sura ya 8 mstari wa 6. Na anasema mambo haya wanayajua ni watu wachache sana. Sasa hebu tutizame uumbaji wa Mungu wa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita. Kwa siku sita. Ulimwengu wa mwili aliumba kwa siku sita. Ukisoma ile Mwanzo kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 31 unasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni na asubuhi siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hivyo kazi ya kujenga na kuumba ulimwengu wa mwili alitumia siku sita. Na ulimwengu wa mwili unajumlisha mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Majini, na vyote. Majini, nchi kavu, na mbinguni. Mbinguni huko, sawa? Kuna magalaxies, kuna solar system. Soma kitu kinaitwa searching into space. Kuna magalaxies huko, kuna masayari. Kuna Andromeda. Sisi tunaishi katika kitu kinaitwa Milky Way galaxy. Na galaxies Milky Way, ndani ya Milky Way ndio unapata solar system. Ulimwengu. We mtamte mtu anaitwa Galileo Galilei aliyetengeneza telescope karne ya 6, aka search into space, akaona vitu Mungu alivyoweka huko. Hizi sayari 9 kubwa ni Jupiter, Saturn. Watu wa sayansi mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri. Hapa ni sayansi. Hii ni sayansi wapendwa. Ulimwengu wa mwili wote ni sayansi. Kwa hiyo Mungu aliumba ulimwengu wa mwili kwa muda wa siku 6, na ambapo ndani ya ulimwengu wa mwili tukisoma Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo alisema ikawa nuru. Mungu akasema liwe anga katikati ya maji likayatengeneze maji, akasema ikawa. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyika mahali, akasema. Yani Mungu anasema alafu vitu vinafanyika. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoe, yani utasoma pale mpendwa. Mstari wa 14 Mungu akasema, mstari wa 20 Mungu akasema, mstari wa 24 Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake mwenyewe. Lakini mstari wa 26 ndio patamu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa Mungu alisema mtu akafanyika. Lakini huyu mtu na hivi viumbe vyote vilifanyika kupitia matirio. Matirio aliyoyatumia Mwenyezi Mungu kuumba ulimwengu wa mwili yanaitwa maji. Maji. Yaani kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa mwili Mungu amekiumba kwa kutumia maji. Amekiumba kwa kutumia nini? Maji. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwako juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo sources of life duniani ni maji. Na Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Kwa hivyo maji ndiyo kifaa Kilichopelekea mbingu na nchi kuwepo, vyote vimetokana na kitu kinaitwa maji. Maji ni nini? Yaani kwa watu waliosoma, walioenda kidogo shuleni, tukisema maji tunamaanisha ni hydrogen pamoja na oxygen. Unajua sasa haya masomo ya uumbaji ni masomo ya juu kidogo. Kama mtu aliyesoma science hapa ndipo atakaponielewa vizuri zaidi. Hydrogen na oxygen ndio kitu kinachoitwa maji. Unajua maji yamegawanyika katika namna tatu. Kuna maji, kuna gesi na kuna solid. Sasa sijui solid kwa Kiswahili wanasemaje, sijui. Lakini I mean kwamba solid, gas and water ndio maji. Hydrogen, oxygen ndio unapata kitu kinachoitwa maji. Kwa watu waliosema chemistry wanajua kubalance equation. Mambo ya darasani hayo ya zamani. Lakini ninachotaka kukwambia hapa, kila unachokiona duniani kinaendeshwa na maji. Na katika huu ulimwengu wa mwili 71% ni maji. Dunia hii yote hii 71% ni maji. 71% ni maji. Sasa huu uumbaji huu, kwa sababu huu ni ulimwengu wa mwili, ndio wanasayansi wote, wanasayansi duniani wana uwezo wa kusoma ulimwengu wa Mungu wa mwili wakagundua. Ndio maana walizungumza kitu kinaitwa Big Bang. Big Bang. Big Bang Theory. Sasa hapa sio niko nafundisha nini science, sio nafundisha nini, lakini we nielewe tu kwamba niko nakufundisha Mungu alivyoumba. Wanasayansi jinsi ambavyo wanathibitisha uumbaji wa Mungu wa ulimwengu wa mwili, kwamba everything is coming from water. Without water, no life. No water, no life. Kwa hivyo Big Bang Theory ni kanuni ambayo inathibitisha haya ninayozungumza. Ni research zilizofanywa na wazungu karne ya 20 mwanzoni. Huu ulimwengu ulitoka wapi, ulimwengu wa mwili? Wakagundua kwamba dunia hii ilikuwa hakuna kitu, ila kulikuwepo na gesi za hydrogen na oxygen. Ndizo zilikuja zikaunganikana, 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 baadaye ikatokea na mlipuko mkubwa unaitwa Big Bang. Ndipo ilipopatikana nchi yote, mbingu saba hizi na nchi saba na ardhi saba, maji, samaki na wanadamu, itokana na hiki kitu kinaitwa Big Bang. Ndio maana ikaitwa Big Bang Theory. Kwa hivyo hiki ninachokizungumza hapa, ninachokisoma katika Genesis 1, hata sayansi inakithibitisha kwamba everything is coming from water. Kwa hivyo ulimwengu wa mwili, hata mwanadamu huyu, mwanadamu wewe hapo na mimi tunatokana na maji, tofauti na Yesu. Sasa ndio maana Yesu anakuwa ni the only begotten son, kwa sababu Yesu, yani yale maji ya mwanaume na maji ya mwanamke ndio unapata XY. Watu wa biology, mambo ya genetics wanaelewa ninachokisema hapo. XY. Ukipata hapa una namna ya kupata mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Madaktari wenyewe mtakuja mfundishe elimu zenu hizi. Lakini maji ya mwanaume yanatoka mgongoni na kuna maji ya mwanamke yanatoka katika fuko la uzazi. Vinakutana katika fuko, katika njia kule. Basi mwanadamu anapatikana kutokana na maji. Kwa hiyo anaingia katika tumbo la mwanamke akiwa maji, alafu anatengenezeka kuwa ulimwengu wa mwili akiwa kutokana na yale maji. Akifikisha siku 120, akifikisha siku 120, huyu mwanadamu Mungu anaingiza ulimwengu wa roho, ndipo anaanza kufanya hivi. Anakuwa mtu sasa. Anastarehe miezi 9 humo, anakula bure na kulala bure. Na anamwabudu Mungu atake astake humo ndani. Humo ndani kwenye tumbo la mama shetani huwa hayupo kukuzuia usimwabudu Mungu. Ukitoka tu nje ndo unakutana nayo shetani. Kwa hivyo ulimwengu wa mwili huu namaanisha wanadamu, mimea, samaki, sayari, vitu vyote hivi vimeumbwa na ulimwengu wa mwili. Mungu aliumba, alikuwa anasema, then akisema yale maji, zile hydrogen na oxygen zinafanyika kuwa anavyotaka. Sasa tuingie ambako ndo mtihani uliosababisha Watu waseme kwamba Yesu ni Mungu? Ni kwa sababu watu hawajasoma ulimwengu wa roho, kwa sababu hata science haijawahi kufundisha ulimwengu wa roho. Yaani wanasayansi wote duniani na vifaa vyao haviwezi kudiscover nini? Ulimwengu wa roho, Mungu alivyoumba ulimwengu wa roho. Spiritual world, nobody can discover it by using a scientific technology. Haiwezi kuona ulimwengu wa roho. Ndio maana hakuna mtu yeyote alishasema roho inafananaje. Shape of the spirit, it is incorporeal, it has got no shape. Sasa naomba tusome sasa ulimwengu wa roho, uumbaji wa Mungu wa ulimwengu wa roho ulivyofanyika. Uumbaji wa ulimwengu wa roho, uumbaji wa ulimwengu wa roho, Mungu aliuumba kwa kutumia njia inaitwa creation ex nihilo. Creation ex nihilo. Unajua nawafundisha viwango vya juu sana vya neno la Mungu, viwango vya juu mno. Yaani hili darasa wanatakiwa wachungaji duniani wote ndo wakae wasikilize. Lakini hata Yesu Kristo Mafarisayo walimkatalia. Masadukayo, waandishi walimkatalia. Wakina Petro wavuvi ndio waliokuja kuielewa imani. Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe usijidharau hapo ulipo. Wewe ndio unakwenda kufanya mabadiliko katika dunia hii kutokana na neno hili. Lisikilize ulielewe vizuri. Mungu atafanya kazi katika akili yako hapo hapo ulipo. Roho wa Mungu atakutembelea wewe, utakuwa ndio Petro, wewe utakuwa ndio Yohana, wewe ndio utakuwa Yakobo. Wavuvi ndio walioeneza imani, ndio walioipigania dini, wakina St. Paul hawa, watu wa chini kabisa. Lakini ile iliyokuwa inajiita yenyewe mikuhani, kama watu wanavyojiita makuhani leo, hayakuelewa kitu kwa sababu ya viburi. Sasa haya mambo mazito, mambo makubwa ninayoyafundisha haya, sio mambo mepesi. Sasa hata unaposikiliza usikilize kwa nidhamu na heshima na adabu, ili Mungu wa Baba aweze kuingiza kitu katika akili yako. Ila ukisikiliza na dharau dharau na haya utaelewa, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna dharau. Sasa creation ex nihilo ni uwezo wa Mungu kusema jambo liwe pasipo kutumia material. Ukisoma katika Waibrania, soma ile kitabu ya Waibrania ile sura ile ya 11 mstari wa 3. Meeleza vizuri pale Paul. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanya kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo kuna vitu vilifanyika pasipokuwa na vitu vilivyo dhahiri. Maji katika hali ya solid na water yanaweza kaonekana, lakini hata hapa angani yako maji yakiwa katika in form of gas huwezi kuyaona. Kwa hiyo kuna vitu vilivyofanyika pasipo kudhihirika kwa vile vitu vinavyofanywa. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, lakini ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua, alipotamka tu ilikuwa. Na huu ulimwengu wa roho ndio wa kwanza kuumbwa kabla ya ulimwengu wa mwili, kama tulivyoona pale kwamba roho ya maji, roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Manake ulimwengu wa roho ulitangulia ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uliumbwa kwa Mungu kutamka, na hakuna chochote kilichotumika kuutengeneza. Ni uwezo wa Mungu wa kuumba ambao unaitwa creation ex nihilo. Lakini tusome katika ile kitabu ya Daudi pale, tumuone Daudi anavyotueleza juu ya habari ya uumbaji. Zaburi ile 33 mstari wa 6. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana Mungu alisema mbingu zikafanyika. Kwa Kwa hivyo mbingu zilifanyika kwa neno la Bwana, lakini li neno la Bwana lilitumia matirio yanayoitwa maji ili kuwepo mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyokuwepo. Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Katika jeshi la Mungu. Kwa hivyo ulimwengu wa roho ndipo Mungu alipoweka jeshi la Mungu. Jeshi la Mungu lilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya kinywa chake. Sasa jeshi la Mungu ni nini? Jeshi la Mungu, jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Jeshi la Mungu ni nini? Tunasoma katika kitabu cha Waibrania sura ile ya kwanza mstari wa 14. Waibrania 1 mstari wa 14. Tunataka kuona jeshi la Mungu lililofanyika kwa pumzi ya kinywa chake, ambalo limefanyika kama creation ex nihilo. Paulo anasema katika kitabu hiki cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa 14 unasema, je, hao wote si roho watumikao? Kianzia mstari wa kati anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao? Kwa hivyo jeshi la Mungu lililoumbwa kwa pumzi ya kinywa chake ni malaika ambao ni roho. Ni malaika ambao ni roho. Katika ulimwengu wa roho uliumbwa na Mungu. Kitu kinachoitwa roho ni kitu kilichoumbwa na Mungu. Roho kimeumbwa kwa pumzi ya kinywa chake, wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu. Kwa hivyo roho ni ulimwengu uliyeumbwa kwa pumzi ya kinywa cha Mungu pasipokuwa na nini? Na any media, any material. Ukisoma pia Zaburi 33 hii mstari wa 9 unasema kwamba maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hiyo kwa kutamka kuna ulimwengu uliofanyika kwa material na kuna ulimwengu ambao haukufanyika kwa material, ambao huo ulimwengu ndio ulimwengu wa roho. Katika huu ulimwengu wa roho ndipo Mwenyezi Mungu alipoumba wale watakaomtumikia, jeshi lake ambao ni malaika. Kwa hivyo ulimwengu wa roho, roho ni nini? Roho ni pumzi ya Mungu. Roho ni pumzi ya Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo roho ambazo ni malaika na roho ambazo ni wanadamu, vyote vimefanyika kwa pumzi ya Mungu. Kwa hivyo roho ni pumzi ya Mungu. Roho ni nini? Ni pumzi ya Mungu. Kwa hivyo roho ni nini? Roho ni malaika. Roho ni malaika. Malaika waliumbwa kwa pumzi ya Mungu, a creation ex nihilo. Lakini pia ni wanadamu. Wanadamu katika mfumo wa roho. Baada ya kuona haya sasa, kwa hivyo ina maana kabisa kwamba wanadamu wote duniani walikuwepo kabla Mungu hajaumba misingi ya mbingu na nchi. Hivyo sasa wanadamu wote duniani, wanadamu wote duniani walikuwepo, sio Yesu peke yake, wanadamu wote.
In form of spirit, kwa sababu hata Yesu anaposema alikuwepo kabla misingi ya dunia, hakuwepo Yesu kama mwili. Inazungumzwa ile spirit yake ambayo inaitwa Kristo, ndio ilikuwepo kabla ya misingi ya dunia. Kwa hivyo kabla Mungu hajaumba ulimwengu wa mbingu sita, hizi mbingu saba na nchi na ardhi saba alizoziumba na vitu vyote kwa muda wa siku sita, roho zote za wanadamu, wanadamu wote duniani akiwemo na Jesus walikuwepo kabla misingi ya kuwekwa ulimwengu. Napata wapi haya maneno? Hebu tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5. Mungu anamwambia Yeremia katika Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hivyo hata Yeremia kabla hajaingia katika ulimwengu wa mwili, ambao ulimwengu wa mwili kwa mwanadamu unaanzia katika tumbo la mama yake, alikuwepo duniani. Even Jesus Christ, ulimwengu wa mwili kuwa Yesu mwanadamu, ule mwili wake ule umefanyika katika tumbo la mwanamke bikira. Adam, ulimwengu wa mwili, Mungu amechukua udongo akaufinyanga. Hawa, ulimwengu wa mwili, amechukua ubavu, yani ametoka, yani Adamu ndiye aliyemzaa. Yani kama Bikira Maria alivyomzaa Yesu, ndivyo Adam alivyompata, au alivyopatikana kupitia ubavu. Kwa hivyo Yesu kupatikana kupitia mwanadamu sio wa kwanza. Hata Hawa akapatikana kupitia mwanadamu aitwaye Hawa. Yani Mungu alichukua ubavu wa Adam, Hawa akapatikana. Lakini kabla ya ulimwengu wa mwili, wanadamu wote in spirit tulikuwepo duniani. Wanadamu wote tulikuwepo duniani. Kwa hivyo ulimwengu wa roho unawahusu viumbe wawili wanaoitwa malaika na wanaoitwa wanadamu. Ndio wako in form of spirit. Vitu vingine vinaitwa spirit kwa mazoea tu. Kwa mfano majini sio spirit. Mashetani sijui majini sio spirit. Spirit, roho, ni wanadamu na ni malaika tu. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, Mungu kwanza aliumba jeshi lake linaloitwa malaika ili aweze kulitumia kufanya shughuli zake hapa duniani. Lakini project ya Mungu ni kumuumba mwanae kutokea katika mfumo of spirit, amvalishe mwili aje kutawala hapa duniani. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, Mungu kwanza aliumba jeshi lake linaloitwa malaika ili aweze kulitumia kufanya shughuli zake hapa duniani. Lakini project ya Mungu ni kumuumba mwanae kutokea katika mfumo of spirit, amvalishe mwili aje kutawala hapa duniani. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, Mungu kwanza aliumba jeshi lake linaloitwa malaika ili aweze kulitumia kufanya shughuli zake hapa duniani. Lakini project ya Mungu ni kumuumba mwanae kutokea katika mfumo of spirit, amvalishe mwili aje kutawala hapa duniani. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni roho, tunamaanisha kwamba ile spirit, ile pumzi ya Mungu iliyomuingia mwanadamu imemfanya mwanadamu kuwa Mungu hapa duniani. Kwa unaposikia mwanadamu ni Mungu ni roho, maana yake ni kwamba hiyo pumzi yako ya roho ulio nayo, hiyo roho yako ndio representative of God in this world. Kwa hivyo is not Jesus ambaye alikuwepo kama Mungu. Hata wewe hapo uliopo, ukiwa na Kristo ndani yako, ukimjaa Mungu akijaa, ukaconnect na malaika, wewe unakuwa ni Mungu anayetembea hapa duniani. Unakuwa vicegerent, unakuwa mwakilishi, unakuwa mtawala hapa duniani. Kwa sababu project ya Mungu ni kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, ampe vile vipawa vya kiungu aweze kutawala baharini na nchi kavu. Kwa hivyo Mungu ni mwanadamu is God. Every human being is God. Ndio maana Mungu ni roho. Every human being is God. Kwa sababu mwanadamu ndani yake humu ana kitu kinachoitwa spirit ambayo ni pumzi ya Mungu. Hapa ndipo somo linapokuwa gumu kidogo, lakini kwa wale ambao Roho Mtakatifu anawatembelea mtapokea ufunuo huu, utauelewa vizuri tu. Kwa hiyo wewe ni Mungu na wewe uko hapa duniani ili utawale bahari na nchi kavu kupitia hii pumzi ambayo umewekewa hapa duniani. Lakini hapa duniani ambako Mungu anakuleta, anapuliza pumzi yake ili wewe uwe Mungu utawale hapa, yuko kiumbe anaitwa Shetani. Shetani, nyoka, ambaye ili mwanadamu aweze kumshinda huyu nyoka, ili mwanadamu aweze kumshinda huyu nyoka Shetani, aweze kutawala hapa duniani, ndipo Mungu aliumba kitu kinachoitwa neno. Na hili neno ndilo linaitwa Kristo. Na hili neno ndilo lililofunuliwa na mwanadamu anayeitwa Yesu, ili kila amwaminie aweze kuwa mtawala hapa duniani. The only begotten son. Huu ndio mtihani wa dunia huu. Kwa hivyo wewe hapo ndio masema kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hivyo you have a spirit. You are a spirit. Wewe ni roho. Wewe ni pumzi ya Mungu. Manake wewe ni Mungu. Any human being is God. Kila mtu unayemwona mbele yako ni Mungu anatembea pale. Kwa sababu he is a spirit and the spirit is the pumzi ya Mungu. Lakini kinachotupa shida, ukisoma kitabu cha Mwanzo 3 pale 15. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati ya yako, akimaanisha nyoka, na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako, na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hivyo uadui uliofanyika Eden baina ya kizazi cha Adam na kizazi cha nyoka, kwa hiyo ukapatikana vita duniani ili mwanadamu aweze, kwa sababu Adam baada ya kuumbwa alipuliziwa pumzi, lakini akupuliziwa mamlaka. Adam alipuliziwa tu pumzi ya Mungu, shetani akaweza kuifight. Kwa hivyo Mungu ili aweze kumpa tena mwanadamu ile power ya kuweza kufight ile nguvu ya ibilisi ya nyoka, aliandaa kipawa kinachoitwa Kristo, kinachoitwa Kristo, ambalo ndilo neno la Mungu, ambayo ndiyo mashini, ndiyo the only begotten son, ambayo iliandaliwa na Mwenyezi Mungu ili project yake ya Mungu kumfanya mwanadamu kutawala kila kitu hapa iweze kufanikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:15 mstari wa 17 mpaka mstari wa 17, Paulo anasema Wakolosai 1 sura ile ya kwanza mstari wa 17, naye huyu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni nini? Mungu ni ule utendaji. Mungu ni mamlaka. Mungu na mamlaka ya Mungu yako kwenye kusema. Mungu akasema iwe kitu fulani. Mungu akasema iwe kitu fulani. Mungu akasema kwa pumzi ya kinywa chake Mungu anasema vitu vinafanyika. Kwa hivyo Mungu akaleta hiki kipawa kiitwacho Kristo kiwe mfano wa Mungu asiyeonekana kinachokaa ndani yake. Ndio maana Yesu alipotamka Lazaro nyanyuka, Lazaro alinyanyuka. Yesu alipomwona kipofu, alipokuwa anamwambia yule mtoto pale amekufa, Bartolomayo pale, kila kitu na wanafunzi wake wote na watu wote duniani wanaomwamini Jesus Christ kwa kutumia jina lake sasa, kwa sababu the only begotten son, Mungu akaruhusu mpaka jina lake la huyu mtoto likitumia kusema kwa jina la Yesu kila kitu kinaondoka. Kwa hivyo Kristo sasa ukisoma mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Mungu aliumba hivi vitu vyote ili kupitia hiki kipawa cha Kristo na hiyo pumzi ya mwanadamu ambayo ni pumzi ya Mungu, vitu vyote viliumbwa ili sasa, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hivyo sasa, umamlaka, sultani, utawala, mamlaka yote katika dunia hii yamejaa katika hili neno linaloitwa Kristo, ambalo hili neno lilikuwako kwa Mungu. Ni maumbile ambalo hili neno ni miongoni mwa roho za Mungu, very special roho ambayo inaitwa Christ, ambayo ni the only begotten son. Sijui kama umekamata kitu. Nataka nifanye summary katika ulimwengu wa roho. Mungu aliumba roho, aliumba ulimwengu wa roho, aliumba kwanza jeshi lake. Aliumba sasa jeshi lake ambalo ni malaika, ambao ni roho, na akamuumba mwanadamu ambaye ni roho kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo ulimwengu wa roho wakawepo malaika na wanadamu. Lakini kazi ya malaika ni watumishi wa Mungu. Ndio maana tunaona malaika Mikaeli anafanya kazi za Mungu. Tunamuona Gabriel, malaika Gabriel anakuja kuleta habari kwa Maria, anakuja kuleta habari kwa Zakaria kwamba Mungu anasema utafanyika, utapata mtoto. Hiyo ni mfanyakazi wa Mungu. Anafanya kazi gani? Kwa sababu Mungu ana project ya kuwatafanya watoto wake. Alitengeneza nyumba kwa ajili ya familia yake, wana wa Mungu hapa duniani. Hii pumzi ya Mungu sasa, ambayo ni Mungu, ambayo Mungu ameivalisha mwili, Mungu alitaka awepo hapa duniani kupitia pumzi yake anayeitwa mwanadamu. Kwa hivyo kupitia hii pumzi ukitamka wewe, wafanyakazi wa Mungu wote malaika wanatii kile kilichotamkwa. Lakini wakati Mungu anamuumba Adam na Hawa, ile pumzi ilikuwa haijawekewa ndani, the only begotten son, haijawekewa lile neno linaloitwa Kristo, ambayo ni special spirit ya utawala yenye mamlaka, ambayo Paulo anasema utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake. Sasa baada ya maisha ya shida ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, pasipokuwepo na hichi kipawa, ndio maana toka Adam mpaka Mungu, shetani alionekana ni mshindi katika dunia hii. Mwisho Mungu akagharikisha watu wa Nuhu, akamleta Ibrahimu. Sadaka ile ya kondoo kwa mwanawe haikufaa chochote. Dunia imeendelea shetani kutawala dunia pamoja na maguvu, na ndio maana Kristo aliyeweza kutawala dunia hii ni Daudi, kwa sababu alikuwa na hii Kristo na nani? Na Koreshi pamoja na mwanaye Daudi, kwa sababu hawa Sulemani alirisi ile Kristo ya baba yake. Koreshi alipewa hii kipawa Kristo, lakini hakikuwa chote, alipewa sehemu ya kipawa kile cha Kristo. Lakini Kristo yenyewe ilikuja kushinda mauti, kwa sababu nguvu ya shetani ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo ile dhambi ya Adam na Hawa ilikuja kushindwa kwenye nguvu ya ule utendaji wa Mungu uliyejaa utimilifu wote wa Mungu unaoitwa Christ, ambalo ni neno lililoingizwa katika mwili wa mwanadamu aitwaye Yesu. Yote hii ni uumbaji wa Mungu, ni ili project ya Mungu ya kuwepo mwanadamu anayetawala katika dunia hii kama Daudi. Na mwanadamu akisha kuwepo asiwe ni mwenye kufa kimwili na kiroho. Ndio project ya Mungu. Nitakuja kueleza tena vizuri baadaye katika darasa linalokuja. Nitarudia rudia sana hapa mpaka muelewe. Kwa hivyo Kristo sasa alipokuja akiwa amekamilika ndani ya mwanadamu aitwaye nani? Yesu. Kwa kutokana na kile kipawa, ndio maana kilisafisha dhambi ya dunia nzima, akazaliwa mara ya pili. Ndio nasema yule anayemwaminie Yesu amezaliwa mara ya pili, anafanyika kuwa the begotten son. Yeye anakuwa ni mzaliwa wa kwanza, Jesus Christ. Kwa hivyo yeye ni brother yetu. He's our brother Jesus. Even you Christ, when you are Christ, when Christ is in you, you are the son of God. Your brother is Jesus. So Jesus is the only begotten son ambaye Mungu alimwacha huko ili aje kureview upya utendaji wa Mungu ili wapatikane wana wa Mungu, royal family iweze kutawala katika dunia hii. Na ndio maana atakaporudi sasa, wale wote waliokufa kwa sababu ya kuitetea jina lake watatawala naye katika ufalme huu. Kwa hivyo sasa, kutokana na maelezo haya, pale Mungu aliposema neno lilikuwako kwa Mungu, nayo neno lilikuwa ni Mungu, ni kweli ni kwamba ule utimilifu wote wa kazi za utendaji wa Mungu aliupuliza akauweka katika pumzi moja inaitwa neno, ambalo aliliweka kwa mwanadamu aitwaye Christ. Kwa hiyo Jesus alitakiwa awe sawasawa na Adam, aje a new one ambaye hajaguswa na mwanadamu. Ndio maana wana wa Mungu ni Adam, ni Hawa na ni nani? Ni Jesus. Hawa wamefanyika kwa mikono ya Mungu mwenyewe kwa tamko lake. Kwa hiyo Yesu alifanyika kwa neno la Mungu, ikawezekana tena upya ulimwengu wa roho. Mungu anaumba kwa kupitia pumzi ya kinywa chake. Ndio maana na anatumia malaika. Na ndio maana pale Mungu aliposema na tumfanye, aliposema na tumfanye katika ile Mwanzo 1 mstari wa 26, alikuwa anaongea na malaika. Alikuwa anaongea na malaika. Sababu watu wamenipigia simu bwana. Kwa hivyo pale Mungu aliposema na tumfanye mtu, alikuwa anaongea akiwa yeye na nani? Alikuwa ni yeye na malaika kabla hajaumba mwanadamu katika ulimwengu wa mwili. Wanadamu walikuwepo katika ulimwengu wa roho, na project ya Mungu ni mwanadamu aje kimwili na kiroho. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na watumishi wake, na ndio maana wale watumishi ndio waliohusika hata ujaji wa Yesu Kristo. Malaika Gabrieli kahusika kuleta habari na tumfanye. Kwa hiyo Mungu akishirikiana na wale malaika anaowaagiza, nendeni mfanye hivi na hivi, nendeni mumpelekee na nini. Kwa hiyo posema na tumfanye, sio kwamba alikuwa anaongea na Yesu Kristo naye alikuwa ni Mungu anafanya kazi pamoja. No, alikuwa anazungumza na malaika. Na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, ambaye mwanadamu, malaika ni roho, they are very powerful. Kwa hivyo mimi Mungu na ninyi malaika mna nguvu sana, kwa sababu mtu katika ulimwengu wa roho ana nguvu sana, viumbe katika ulimwengu wa roho. Tumfanye huyu kwa mfano wetu sisi. Sasa wewe mwanadamu ni malaika, ndio maana tunasema watoto wadogo ni malaika. Kwa hiyo you are an angel. Lakini ni pale utakapo obey, utakapokuwa na relationship na God. Lakini tunashindwa sasa kustahamili na kupambana na huyu adui, kwa sababu kile kipawa alichokifia Yesu Kristo na kufufuka, ambaye aliletwa the only begotten son, ili sisi tuweze kuwa na kile kipawa kitakachoweza kumponda nyoka katika kichwa chake, tumuue, tutawale hapa.
Ndiyo mtihani wa mwanadamu kuingiza hiyo power ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi. Sasa Roho Mtakatifu naye ni nini? Hilo nalo darasa jingine. Roho Mtakatifu ni nini? Kwa hivyo leo niishie hapa katika hii sehemu ya tatu. Mungu Baba akinipa kibali, nitakuja kuanzia tena hapa, nitaparudia hapa uumbaji wa ulimwengu wa roho, nitarudia tena hii na nitaeleza tena vizuri project ya Mungu ya kumfanya Yesu Kristo kuja hapa duniani. Yesu alikuja hapa ili kuestablish the family of God, ili Mwenyezi Mungu aweze kucolonize hii dunia kupitia mwanadamu. Magufuli amekaa pale Ikulu Dar es Salaam, anataka kuitawala Mbeya, anamchukua mkuu wa mkoa wa Mbeya. Magufuli anaitawala Dar es Salaam kwa kupitia Makonda. Kwa hivyo Mungu alitaka kuitawala hii dunia kupitia Yesu Kristo na wale wote watakaoamini kwamba yeye alikufa na kufufuka msalabani. That is the project of God. Sasa ukisema Makonda naye ni rais, ukisema mkuu wa mkoa naye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mamlaka ya pale Mbeya, ila ana mamlaka ya rais. Kwa hivyo yale mamlaka alionayo Jesus hawezi kuwa Mungu jamani. Kwa hivyo to sum up, Jesus is the only begotten son but is not God. Msipelekwe katika upagani wa incarnation huu wa Kibudha na wa Kihindu huu wa Kiroman Catholic. Roman Catholic, mnielewe watu mnaoabudu katika Roman Catholic, mtoke huko, mtoke huko, mje katika hii njia. Hii ndiyo habari njema. Neno la Mungu linasema tena habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa duniani kote, kisha ule mwisho ndipo utakapokuja. Yule atakayeyapuuza haya ninayozungumza amejihukumu mwenyewe. Mungu awabariki sana. Karibuni katika darasa litakalokuja mbele. Amen.